Ainuliwe, tusalimiane kwa mapenzi ya Kristo. Ni adhuhuri njema, nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, amekuwa tegemeo na kimbilio langu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawanijui, naitwa Mchungaji Alice na nimeokoka na mpenda Yesu. Nafurahi sana kuhudumu ndani ya hii madhabahu ambayo niko chini ya mafuta ya my reverend na my bishop, na ninashukuru sana kusimama mbele zenyu ili niweze kuwahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningeomba tuwe kitu kimoja, mawazo yako yaweze kurejea kwa Mungu ili siku ya leo tukaweza kujua nini ambayo tumeandaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri maana ni Mungu akija kurejesha ama kurejeshwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni urejesho wa Mungu ambaye tukienda kufunga huu mwaka tunafaa kuwa tumerudi kwa Mungu. Tukianza mwaka ujao tuwe tumerejea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ya kwamba hamuyuko kwa Mungu, tuko ndani ya Mungu, lakini kuna matendo na mienendo ambayo inatumaga tuwe mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ ciĩko na mawĩko marĩa matũmaga tũraihanĩrĩrie na Ngai. Na tũgĩũka kũrĩkia mwaka ũyũ wa 2025, rekei tũrĩkie twĩ na Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ mahonokire Januari, no magĩũka kũrĩkia mwaka ũyũ matirĩ na Ngai. Kuna wengi waliokoka Januari, wamekuja na Mungu, lakini wakafika mahali kwa ajili ya kusongwa na mambo wakaondoka kwa Mungu. Lakini wewe uko ndani ya Mungu na uko ndani ya madhabahu ya Mungu ukimtumikia Mungu. Na ni vizuri vile tu ulianza huu mwaka ukiwa na Mungu, bado umaliziwe ukiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. O ũrĩa wanjĩrĩirie na Ngai na ũrĩa wanjĩrĩirie na mĩaki ya roho, tũtikahorie mwaki ũcio tũgĩũka kũrĩkia mwaka. Twakanie mwaki ũcio na tũtũnganie ngũ nĩgetha mwaki wa roho wambarare biũ. Mwathani Jesu agocwo. Nĩgetha tũkĩruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, tũkamũrutagĩra tũkĩmenyaga ithuĩ atũigĩte gũkũ tũmũrutĩre wĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ kanua gake, sisi ndio masikio, sisi ndio mdomo wake, sisi ndio mguu wake, na sisi ndio huwa tunambeba. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hawezi shuka Yerusalemu aje aseme venye nitasema siku ya leo. Hawezi akashuka Yerusalemu aje aseme venye wewe umesema siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atakutumia wewe, maana unaitika Yerusalemu na wewe tu ndiye anakaa ndani yako ili uweze kutimiza mapenzi yake na jinsi na kusudi lake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie kwa ajili ya wakati. Leo tumesongwa na wakati sana, lakini lazima tutanena neno la Mungu. Wacha tuingie ndani ya Zaburi 80. Zaburi 80 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi 80. Zaburi 80. Tuanzie hapo mstari wa kwanza. Tusikie vile Mungu anataka kutunenea siku ya leo. Maana tukija katika madhabahu ya Mungu, kuna kile Mungu anakuwaga ameandalia watu wake ili wakaweza kusikia. Tusome.
Ni Zaburi 80 mstari wa kwanza. Wewe uchungaye Israeli usikie. Wewe umwongozaye Yusufu kama kundi. Wewe uketie juu ya makerubi utoe nuru. Mbele ya Efraimu na Benyamini na Manase, na uziamshe nguvu zako, uje utuokoe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba wewe uchungaye Israeli usikie. Kwa hivyo kitu cha kwanza, Mungu ambaye tunanena na yeye ni Mungu ambaye anakuchunga wewe Israeli. Na kitu cha kwanza anasema ya kwamba tunamwambia asikie.
Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Daudi akinena hili neno la Mungu, ama akiwa na kusali akiwa mbele za Mungu, wakati alikuwa naomba wana wa Israeli waweze kurejea ndani ya Mungu ama waweze kurejea kwa Mungu, kuna kitu aliambia Mungu akamwambia, maana wewe Mungu ndiye unayechunga Israeli, sikia. Koguo turarĩria Ngai ũratũigua. Tunanena na Mungu ambaye anatusikia. Ndĩrenda mwambe mũnyite hau. Mungu anatusikia. Akasema, wewe umwongozaye Yusufu kama kundi, wewe uketie juu ya makerubi, toa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ambaye tunachungwa na Mungu, sisi ambaye tunachungwa kama kundi la Mountain Glory, sisi ambaye tunachungwa na Mungu ambaye ameketi juu ya makerubi, tunamwambia tusikie na tena atoe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaongea na Mungu ambaye anatusikia. Wewe unaongea na Mungu ambaye anakusikia, Mungu ambaye amekuchunga kama kundi. Wewe ambaye unaitika Israeli, kundi kubwa la Yusufu ambaye lilichungwa na Mungu, na huyu ni Mungu ambaye ameketi juu ya makerubi. Koguo ithuĩ tũrarĩria Ngai ũrĩa wĩikarĩire makerubi, ũcio nĩwe tũramwĩra atũthikĩrĩrie ũmũthĩ, nĩgetha tũgĩcoka ithuĩ twĩ Jerusalemu, tũgĩcoka kwĩ Ngai, etĩkĩra tu gũtũigua. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ wĩtaga Ngai akaga gũkũigua. Ti hĩndĩ ciothe wĩtaga Ngai agakũigua. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mahoya maku maregagĩra haha rĩera-inĩ. Kuna wakati unatakaga kunena na Mungu, lakini Mungu hawezi akakusikiza. Kuna wakati unakuwaga na ombi, wakati umeinamisha uso wako, wakati umejitolea kwa Mungu ukiomba, lakini hawezi akakusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini adhuhuri ya siku ya leo, na leo ni tarehe 7 Disemba, neno la Mungu linatunenea na kutuambia ya kwamba yeye Mungu ambaye anakuchunga wewe, wacha sasa siku ya leo akusikie. Bwana Yesu asifiwe. Yeye achungaye Yusufu na kundi lake, yeye kuchungaye, yeye anakuchunga kama kundi la Mountain Glory, yeye ambaye ameketi juu ya makerubi. Ndĩrenda wambe ũnyite haha nĩkĩo ndĩrecokera maita maingĩ. Tũrera Ngai ũyũ atũigue. We ũkĩte agatũrora mwaka mũgima, ũyũ atwaranĩte na ithuĩ kuma Januari, ameletana nasi ndani ya mwezi wa Februari, March, April, na sasa tumefika Disemba, tunamwambia tusikie. Neno la Mungu linazidi na kusema, yeye aliyekuwa mbele ya Efraimu, yeye alikuwa mbele ya Benjamini, yeye alikuwa na Manase, aziamshe nguvu zake aje atuokoe. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye ameketi juu ya makerubi, yeye ndiye atakayeondoa giza, yeye ndiye atakayeondoa mambo magumu, yeye ndiye atakayeturejea akiwa nuru, na tena yeye ndiye atakayetusikiza. Yeye ndiye alikuwa na Efraimu, na tena yeye ndiye alikuwa na Benjamini, yeye tena ndiye alikuwa na Manase, aziamshe nguvu zake aje sasa atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Turarĩria Ngai ũrĩa wĩikarĩire akerubi, Ngai ũrĩa ũroka gũtũrora twĩ ta Mountain Glory. Ithuĩ nĩ ithuĩ gĩkundi kĩa Jerusalemu kĩrĩa igĩte gũkũ thĩ. Tũrarĩria Ngai ũcio atũigue, ũcio warĩ na Ibrahimu, ũcio warĩ na Manase, ũcio warĩ na Benjamini, nĩwe tũrera atũthikĩrĩrie, okĩrie hinya wake, oke rĩu atũigue. Mwathani Jesu agocwo.
Amen.
Koguo nĩ kũrĩ hinya